Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Daraja la mto Ng'ombe linalounganisha kata za Tandale na ile ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam leo limefurika maji hadi juu na kusababisha watu kushindwa kupita kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam. Kurasa imeshuhudia baadhi ya watu wakijaribu kuokoa vitu mbalimbali vilivyosombwa na maji, huku wananchi wanaoishi pembezoni mwa daraja hilo nyumba zao zikiwa zimezingirwa na maji na hivyo kushindwa kutoka nje.
Hali kama hii ndio kila siku tunayo hivi hivi. Tena afadhali sasa hivi tumepata nafuu kidogo baada ya mfereji kupanuliwa. Umeelewa? Lakini miaka yote ndio hivyo hivi. Sasa hivi huku watu haingii mtu ndani wala atoki. Kwa kuwa kuna mradi wa kupanua hii mifereji, baada ya kupanulia hii mifereji naona tunapata nafuu zaidi.
Hii hali hii ni shida, ni balaa, na kama unavyoona watu wako nje, na mimi nahisi kwamba hata kwangu sasa hivi si salama.
Sasa unashauri nini kifanyike?
Nachoweza kushauri kufanyike ni kwamba hali kama hii kisha tokea kama hii tunavyoiona hii, mimi nafikiri kwamba ni serikali tu ichukue jukumu kwamba nini kifanyike, kwa sababu mimi kama mimi siwezi nikasema nini kifanyike.
Yaani hali hii kwa kweli hata mimi naiona sio nzuri. Unaona, kwa hiyo niliomba kama serikali wajitahidi tu kupanua huu mto ili watu tuishi, kwa sababu kama mimi nimetoka hospitali nimeshindwa hata kuvuka saa hizi. Nakaa kule maeneo ya barabarani.
Na kuna familia naziona ziko nje zile, sasa unazungumziaje? Maana maji yameshajaa mpaka ndani.
Maji yamejaa sasa, sijui hata msaada wenyewe watapata wapi, kwa sababu watu vitu vinaondoka ndo kama hivi.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mvua zinazonyesha katika jiji la Dar es Salaam zimeathiri uingizaji wa bidhaa za matunda katika soko la Temeke Stereo kutokana na magari mengi kushindwa kuingiza mizigo na kuathiri ukusanyaji wa mapato kwa siku mbili mfululizo kutoka shilingi milioni 1 kwa siku hadi shilingi 500,000. Meneja wa masoko manispaa ya Temeke Bwana Johnson Makalanga ameiambia Kurasa leo kwamba kwa siku amekuwa akipokea magari 10 hadi 15, lakini tangu kuanza kunyesha kwa mvua ni magari mawili hadi matatu ndiyo yameweza kuingiza matunda hayo.
Lakini hata masoko yale ya nje ambayo wafanyabiashara wake wanategemea hali ya hewa, kwa mfano masoko ya Mbagala, Kampochea pamoja na Tandika Kampochea. Jana kwa mfano, kwa sababu ya mvua walifunga sana biashara zao. Ina maana ile collection ya kila siku ushuru unashindwa kupatikana, kwa hiyo mapato yetu yanashuka.
Sasa unawaambiaje watu wanaotumia soko la Temeke?
Tuombe tu hali ya hewa iweze kuwa nzuri ili waendelee kufaidi, na hali ikiendelea kuwa hivi maana yake watapata matatizo na ni kitu ambacho ni nje ya uwezo. Lakini wasikate tamaa, waamini kwamba baada ya kama hali itabadilika tutakuwa na matunda ya kutosha, kwa sababu ni msimu wa matunda ambayo yanaongezeka, hasa maembe sasa na machungwa tu ni mengi. Kwa hiyo baadaye yatapatikana kwa siku zinazokuja kama mvua haitaendelea. Ikiendelea ni tatizo.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Msisiri A huko Mwananyamala jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kupanua miundombinu ya mifereji ili mvua zinaponyesha maji yaweze kupata njia ya kupita, tofauti na sasa mvua inaponyesha nyumba zao zinajaa maji na kusababisha kushindwa hata kutoka nje mpaka maji hayo yatakapokauka. Wakizungumza na Kurasa leo huku wakionekana kupita kwa shida kutokana na nyumba zao kujaa maji, wakazi hao wamesema kama mvua zitaendelea kunyesha kwa siku tatu mfululizo, hali itazidi kuwa mbaya, kwani watalazimika kuyahama makazi yao.
Hali hii kusema kweli inasababisha hasa na miundombinu, kwamba mifereji inayotoa maji kupeleka baharini ni midogo sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwamba itusaidie hali hii kama unavyoiona wewe mtangazaji, kutokana na miundombinu ya mifereji ni midogo. Kwa hiyo nataka tuiomba serikali kwamba itupanulie mifereji ili iweze maji yapite kwa haraka, ili nasema jumba yetu yasalimike.
Kwanza moja kwa afya sisi binadamu tunaishi hapa, na hapo kuna mlipuko wa magonjwa mbalimbali yanalipuka. Unaona magonjwa mengi yanalipuka, magonjwa hali kama unaona kama hivi watu hawaishi kwa amani, maji yanaingia ndani kama hivi, basi ndio kwa ile shida tupu.
Sasa unaiambiaje serikali?
Serikali ianzishe vyanzo vya mitaro ya maji, hii mitaro yote midogo yote haifai, mitaro midogo sana. Naomba serikali tu mitaro yani itanuke. Kama hapo unaona maji yote yameshajaa. Njia haipitiki.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Ilikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.